Marekani na Israel zimefanya mashambulizi ya pamoja dhidi ya Iran. Rais wa Marekani Donald Trump ameeleza tukio hili kuwa ni operesheni kubwa za kivita zinazoendelea na kutoa wito kwa vikosi vya Iran kuweka chini silaha zao. Hapo awali, waziri wa ulinzi wa Israel alisema Israel imeanzisha shambulio la tahadhari dhidi ya Iran, huku milipuko ikisikika kote nchini humo. Haya yanajiri baada ya wiki kadhaa za vitisho na mazungumzo kuhusu mpango wa nyuklia wa Iran. Muda mfupi baada ya saa 3:30 asubuhi saa za Tehran, sawa na saa 12 kamili GMT, shirika la habari la Iran liliripoti mlipuko katika mji mkuu wa Tehran. Picha zinazoonekana na BBC zinaonyesha moshi ukifuka kwenye uwanja wa Jamhuri mjini Hassan Abad Square. Mlipuko pia ulioripotiwa katika miji mingine kadhaa kote nchini ikijumuisha Isfahan na Kermanshah. Kiwango cha majeruhi au uharibifu wowote haujathibitika mpaka sasa hivi. Anga ya Iran imefungwa tangu mashambulizi yalipoanza, shirika la habari la Tasnim lilisema. Trump ameeleza operesheni hiyo kuwa kubwa na inayoendelea. Video kadhaa zilizothibitishwa na BBC Verify zinaonyesha moshi mkubwa ukifuka kote katika mji wa Tehran. BBC Verify iliweza kufuatilia na kuthibitisha video moja ikionyesha kombora lilivyopiga eneo karibu na jumba la leadership, ofisi ya kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei. Video hiyo hata hivyo haionyeshi moja kwa moja ikiwa kombora hilo lililenga jengo hilo moja kwa moja. Picha nyingine iliyothibitishwa kutoka eneo hilo inaonyesha moshi mweusi ukifuka juu ya majengo ya makazi na maduka madogo yanayouza bidhaa za vyakula. Pia kuna ripoti za mashambulio hayo kushuhudiwa katika maeneo mengine ya nchi ya Iran. Tukimaliza kuangusha serikali yenu, itakuwa nafasi ya kuchukua, itakuwa nafasi yako pekee kwa vizazi. Kwa miaka mingi tumeomba usaidizi wa Marekani lakini hatukuupata. Hakuna rais aliyekuwa tayari kufanya kile ambacho tuko tayari kufanya usiku wa leo. Sasa una rais ambaye anakupa unachotaka. Basi hebu tuone jinsi mnavyojibu, alisema Rais Donald Trump. Marekani inaunga mkono kwa nguvu nyingi na sasa ni wakati wa kuchukua udhibiti wa hatma yenu na kuachilia mustakabali wenye mafanikio na utukufu ambao uko karibu na wewe kufikia.